La vyama vya soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetishia kuiondoa klabu ya Gor Mahia ya Kenya kwenye mashindano ya Kagame kutokana na klabu hiyo kufanya vitendo vinavyoashiria ushirikina. Katika mechi zake za awali, wachezaji wa Gor Mahia waligoma kutumia mlango wa kawaida wa kuingilia uwanjani na kutumia mlango wa magari ya dharura, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za mashindano. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Licha ya kucheza kandanda safi katika hatua ya makundi na kutinga robo fainali bila kufungwa hata mechi moja, lakini klabu ya Gor Mahia iko hatarini kuendelea kushiriki kombe la Kagame kama haitoacha kitendo cha kutumia mlango usioruhusiwa. Kamati ya mashindano ya CECAFA imeionya Gor Mahia kuacha mara moja kufanya kitendo hicho, huku pia kamati hiyo ikimuonya kocha mkuu wa klabu hiyo Frank Nuttall kwa matendo yake ya utovu wa nidhamu.
Kutokana na utovu wa nidhamu ulioonyeshwa na kocha wa timu ya Gor Mahia Frank Nuttall, hali kadhalika timu yake pia iliendelea kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kutumia mlango ambao hawakupaswa kutumia kwa ajili ya kuingia na kutoka vyumbani. Kwa baada ya malalamiko yale, CECAFA jana imeweza kuiandikia barua Gor Mahia na kuwapa onyo kali.
Wakati hayo yakiendelea, hatua ya robo fainali ya kombe la Kagame inataraji kuanza kutimua vumbi Jumanne hii ambapo APR ya Rwanda itaumana na Khartoum ya Sudani majira ya saa 7 na dakika 45 mchana, kisha saa 10 na robo jioni ni Gor Mahia dhidi ya Malakia ya Sudani Kusini. Siku ya Jumatano mechi ya awali ni Al Ahly Shandi ya Sudani dhidi ya KCCA ya Uganda, na saa 10 jioni ni watoto wa nyumbani Yanga na Azam.
Viingilio kwa mechi za kesho za Jumanne zitaendelea kubaki vile vile. Kiingilio cha chini kitakuwa ni shilingi 3,000 na cha juu kitakuwa ni shilingi 15,000. Na kwa siku ya Jumatano kiingilio cha chini kitakuwa ni shilingi 5,000 na cha juu kitakuwa ni shilingi 20,000.
Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.